Luqman katika wasia wake alimwambia mwanawe, ya bunayya innaha in takum mithqala habba fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Mtoto wangu wewe kipenzi, hili lataka liwe wazi katika maisha yako. Usifanye dhambi kuwa uko peke yako, hapana. Innaha intaku mithqala habba, utakapoiona dhambi ndogo mfano tembe ya mchanga chini yake, fatakun fi sakharatin, ukaona ni nafasi hii haionekani, ukaifanya ndani ya jabali, ukaingia kwenye mapango, au fi samawati, au ukaingia katikati ya mbingu, au fil ardhi, chini ya ardhi, hujaficha kitu, yaati biha Allah, Allah ataileta. Kuna siku yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Waislamu tuna neema kwamba sisi tuna muongozo wa kuishi vizuri, na muongozo wenyewe ni kule kujijua mimi niko pamoja na Allah, wa huwa ma'akum ainama kuntum, popote ili ulipo, ilmu Allahi muhitun bik, Allah anakujua. Kwa hivyo huna nafasi kusema hii dhambi hii nitaificha nayo, dhulma hii nitaifanya sionekani, khiana hii la, hakuna. Ittaqillaha haithuma kunt. Matatizo mengi, uharibifu ulioko duniani, dhulma ndogo ndogo. Leo mume na mke wanadhulumiana, baba anadhulumu watoto wake, anaishi na maisha ambayo sio. Allah tabaraka wa taala anakupa riziki ya usimamizi wa familia yako, lakini riziki ile unaigawanya 3/3, mbili unafanyia haramu, third moja ndio unaipeleka nyumbani. Nyumbani wanakula vyakula vya chini sana, wanatamani kula vizuri, na wewe huku unatumia kwa ajili ya madawa ya kulevya. Unakula, mtoto wako unampa shilingi 50 siku mzima anaenda nao shule, 50 bob. Wewe unavuta sigara 200 kwa siku, 200. Hii ni dhulma, hii ni dhulma. Wailun lilmutaffifin, wanasema tatfif ni kumdhulumu mtu kwa njia mwenyewe hawezi kushtuka, yani ni ile dhulma ndogo. Ndiyo wanavyoni Ibn Uthaymeen asema moja katika dhulma hii si ile ya kupima tu, inapatikana sana katika familia. Wazazi wanawadhulumu watoto wao, wanadhulumu wake zao bila ya kujua, maanake ni kitu kidogo. Ukaulizwa kwamba ile 200 200 umevuta sigara pakti mzima, sigara ina faida gani kama haina hasara katika maisha yako? Unakula manyasi unapata faida gani? Na hali kungekuwa kuna jambo la kufanya zuri kwa mtoto wako, angesoma madrasa mzuri, walimu wangekuwa na mishahara mizuri, lakini hela hizi zote tunazipoteza kwenye upuzi. Tunapoambiwa ittaqillaha, sio kusali peke yake,